Taomba nisome kanuni ya 34 kifungu cha 3.
Na ndio iliyotumika.
Kanuni ya 34 kifungu cha 3. Kuahirishwa kikanuni endapo timu ya klabu itakuwa inacheza. Hapa sijui ime nani vipi. Lakini B nikiangalia matukio yaliyo nje ya kibinadamu, mfano maafa, vifo, majanga na ajali. C, kuitwa kwa timu ya taifa wachezaji wasiopungua watatu. Sasa ukiangalia hizi sababu na kilichotokea siku moja kabla ya mchezo, kulikuwa kuna haja ya kuahirisha game?
Na je, tukio lililotokea lilikuwa linaashiria uvunjifu wa amani?
Sasa ukiitazama hiyo kanuni wewe mwenyewe, ukitazama hiyo kanuni
Hilo ndio swali la msingi. Ndio.
Yeah.
unaona kilichotokea kinaangukia katika kanuni gani hapo?
Hapa
Kwa sababu yule anayeahirisha anatakiwa ndio atoe sababu, aseme kwamba kwa mujibu wa kanuni hii na hii naahirisha mchezo. Kwa kilichotokea kinaangukia kwenye kanuni gani hapo ulioisoma?
mimi sioni.
Basi ni jambo jepesi kujua. Kanuni ya sheria ya kwanza huwa ni kwamba kanuni huwa inasomeka kwa lugha ile ambayo inajiwasilisha, lakini pale utakapoona kanuni hiyo inakupa ukakasi kwamba hali hiyo kama haijaelezwa, sasa tunazungumzia sasa zile kanuni nyingine za tafsiri ambazo ni za kitaalamu zaidi. Kuna kanuni ya dhahabu ambayo unaangalia nia ilikuwa ni nini. Kuna kanuni ya kuangalia kabla ya hali hiyo ni kitu gani kanuni hii ililetwa ili kuweza kutibu madhara gani au ugonjwa gani. Kwa hiyo katika misingi hiyo wewe mwenyewe umeona kwamba hakuna sehemu ambayo ingeangukia. Nakushukuru sana Nasibiko.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Patamu hapo.
Na
Tosha. Inatosha.
swali langu la msingi lile kwamba kanuni na mwongozo, nadhani ukisikiliza vitu alivyozungumza ndugu Alex Mgongolwa, hakuna mahali kokote ambako alizungumzia mwongozo. Nadhani wote tumemsikia,
Amesema mwongozo ni ndo kitu ambacho kinatafsiri kanuni.
Kwa maana ya ufafanuzi, yani ile kanuni inawekwa alafu ufafanuzi wake ni 1, 2, 3, 4.
Ufafanuzi. Yeah. Yes.
ambao upo kwenye kanuni, sio kwamba ni yani ni
Yeah.
In fact hiyo ni kanuni, hiyo ni
kitu kingine.
Mwongozo unapatikana kwenye kanuni.
kanuni tu.
In fact, yani ukisikiliza maneno yake ni kwamba ndani, yani kanuni imejitosheleza, hakuna kitu kinachoitwa mwongozo.
Hamna muongozo. Ni yani inavyojitafsiri, maelezo yote yanayojitafsiri humo
Umeelewa?
Sasa hichi kitu mmekuja tena kukileta
iko tu kwenye kanuni.
Tumemsikiliza
baada ya kukata. Lakini kama umemsikiliza vizuri, kanuni ina maelezo yake,
Yeah.
Yaani kanuni
ambayo yako ndani ya
ina tafsiri yake
inajieleza,
kanuni, yani.
kwamba kanuni ikivunjwa ni nini kifanyike.
inajieleza yenyewe,
Umeona? Ni nini kitafanyika, ni nini kitafuata.
inajieleza yenyewe.
Ndio mwongozo sasa.